Hatimaye timu ya Kenya imefuzu fainali ya michuano ya ubingwa barani Afrika ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16. Kenya ilibandua Zambia kufuatia ushindi wake wa bao 1-0 kwenye nusu fainali. Mwanaspoti Jeff Mogire amekuwa akifuatilia michuano hii kwa karibu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mbwembwe na furaha kwa vijana wa St Anthony ambao waliwakilisha taifa la Kenya kwenye michuano hii ya ubingwa bara Afrika ambayo imeingia siku yake ya tano hii leo. Kipindi cha pili cha nusu fainali kilikumbwa na mikosi kwa Zambia baada yao kujipata babaya baada ya beki Thomas Tembo kumkwatua Harun Kibiwott kwenye eneo la hatari. Penalti ikazawadiwa vijana wa nyumbani. Beki David Leon hakuwa na sababu ya kukosea, akijua fika huenda ingekuwa nafasi tu waliokuwa nayo. Kocha Peter Moyoyo anapania kuondoa dhana kwamba Kenya haiwezi kuishinda Nigeria.
Historia yetu na Uganda haijakuwa nzuri na Zambia haijakuwa nzuri, lakini mnaona tunatibua hiyo kaida, haitakuwepo tena. Kwa hivyo lazima tuwapiga hapa hapa.
Kenya inapania kuwa ya kwanza kushinda mashindano haya ya ubingwa bara Afrika ambayo yanaandaliwa kwa mara ya kwanza nchini. Nigeria nao walititika Botswana mabao 5 bila jibu na kufuzu fainali. Sasa Kenya itakwaruzana na Nigeria kwenye fainali hapo kesho, huku Zambia na Botswana wakiwania nishani ya shaba. Upande wa kinadada, Kenya baada ya kuilaza Zimbabwe mabao 2 bila jibu kwenye mechi ya ufunguzi watakabana koo tena hapo kesho kwenye fainali. Historia kati ya Kenya na Nigeria haijakuwa nzuri kwa miaka mingi, lakini vijana hawa wa St Anthony wana imani kwamba watabadilisha kaida hiyo hapo kesho. Jeff Mogire, Runinga Citizen, Nakuru.